Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi na kusanua pale ambapo unapata ratiba au kupata tetesi mbalimbali za usajili barani Afrika ambapo vilabu mbalimbali vimekuwa vikiendelea kusajili. Sasa kubwa zaidi ambalo tumelipata kwa wakati huu na tumelifumbata na tumeona vyema tukujuze ni kuhusiana na klabu ya Yanga Sport Club imekamilisha usajili wa beki wa kati mwenye uwezo wa kucheza kama kiungo pia kutoka klabu ya FAR Rabat Yannick Bangala Litombo mwenye umri wa miaka 27 mara baada ya muda mrefu kuweza kulitafuta au kuweza kutafuta kumpata mchezaji huyo. Afisa habari kutoka klabu ya Yanga Hassan Bumbuli amethibitisha na kusema kwamba mashabiki watamuona kwenye wiki ya wananchi mara baada ya kukamilika katika usajili wake na kuweza kuwa rasmi mchezaji wa klabu ya Young Africa. Wajumbe, bendi ya Kongo imetimia, msiombe mfungwe maji mtayaita muma. Hii ni Yanga Kongo, ameandika na kuweza kusema kwamba hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vitaweza kuonekana katika usajili wa wachezaji hao, na mara baada ya kuwepo na usajili wa mchezaji huyo tutarajie mengi zaidi ambayo yatakwenda kufanyika katika klabu ya Young Africa mara baada ya kutafuta na kuweza kugundua kwamba miongoni mwa wachezaji ambao tayari wamekwisha kusajiliwa na klabu ya Young Africa, huyo naye tayari. Kwa hiyo rasmi atatangazwa siku ya wananchi mara baada ya kukamilisha kila kitu kuhusiana na mchezaji huyo ambaye tayari rasmi ni mchezaji kutoka Kongo na ataendelea kucheza katika klabu ya Young Africa mara baada ya dili lake kukamilika na kuweza kutambulishwa katika siku ya wananchi ambapo watamweka rasmi kama ambavyo Hassan Bumbuli amekwisha kuteta nasi na kutujuza kuhusiana na usajili wa mchezaji huyo ambaye tulimuuliza kwamba ni rasmi kwamba mchezaji huyo atakuja kucheza katika klabu ya Young Africa pasina shaka wala hiana, akaweza kutujuza kwamba Yannick Bangala Litombo mwenye umri wa miaka 27 atakuja kuchezea katika klabu ya Young Africa siku ya tarehe 28 na wataweza kumtambulisha rasmi kwa ajili ya kuweza kuonesha wananchi kwamba huyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamemtazamia katika msimu ujao wa ligi. Tuandike maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza ndani ya Extra Online TV. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kututembelea kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter.